Bwana, karibu katika kile kipindi ukipendacho cha michezo leo. Michezo leo bwana, tutakuwa na mambo mengi sana, na kubwa zaidi ni swala zima la usajili wa timu zote mbili, hususan Simba. Vile vile tutakuwa tuna kuletea habari tofauti tofauti na kupa taarifa ni kitu gani ambacho kinaendelea katika swala zima la michezo. Jina naitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo, na hii ni Somba D TV Online. Kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na moja kwa moja bwana, taanza kuzungumzia swala zima la Chama alivyokuwa ametoa maoni yake katika wakati wanajiandaa kuondoka kwenda Misri katika pre-season yao ya kwenda kujiandaa na michuano au michezo ambayo ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na ile michuano ya kimataifa. Chama bwana amesema kuna wachezaji wengi na kuna watu wengi sana ambao watakuwa wanashirikiana katika moja au nyingine. Kwa hiyo alichosema yeye kwamba yeye kama yeye hakuna ambacho kinaweza kikafanyika bila ya kushirikiana na wachezaji wenzie. Kwa hiyo iko ndo alichokisema Chama, na vile vile alisema kwamba unajua, katika miaka 4 walifanya vizuri, lakini wanasema kuteleza sio kuanguka. Kwa hiyo na maana sasa hivi watajiangalia ni jinsi gani kuweza kusaidia timu yao. Pia vile vile kama inavyojulikana, jana bwana, klabu ya Yanga iliweza kumtambulisha huyu mtu ambaye alikuwa anasumbua sana katika mitandao ya kijamii, na huyu si mwingine ni Aziz Ki huyu ambaye alitambulishwa saa 9 kama na dakika 10 hivi usiku. Kwa hiyo sasa hivi Aziz Ki ni mwanachama au ni yellow and green. Wachezaji ambao waliokuwa wamesajiliwa Yanga ni wachezaji takriban watano wale wa kigeni. Huyu si mwingine anaitwa Lazarous Kambole ambaye ni alikuwa ni ipo free, bila kusahau Bernard Morrison naye alikuwa ipo free. Huyu anaitwa Gel Bigirimana ambaye naye alikuwa ipo free. Alafu kuna Joyce Lomalisa huyu naye alikuwa ipo free, lakini Stephane Aziz Ki yeye ndio amesajiliwa kwa pesa isiyopungua milioni 500. Hii mitandao ya kijamii bwana ambayo ndio imeweza kuandika hivyo. Vile vile bwana, kikosi cha Simba kiliweza kufanya safari yake mapema hivi karibuni kabisa, ni siku ya jana iliweza kuondoka moja kwa moja kuelekea Ethiopia. Huko ndipo watapoenda kuweka pre-season yao ya kujiandaa na michuano ambayo ilikuwepo mbele yao. Pia bila kusahau Simba Sports Club waliweza kujulisha rasmi kabisa kwamba Mbeti kwamba ndio watakuwa ni main sponsor wa timu hiyo ya Simba. Kwa hiyo bwana, nao hiyo ni moja kati ya taarifa kutoka pale Msimbazi. Kama kawaida mazoezi yameanza huko Misri. Wachezaji kibao ambao waliokopo wameenda huko ambao waliosafiri watu wengi, na kubwa watu walikuwa wanajiuliza sasa ni mchezaji gani ambaye anaweza akatolewa au mchezaji gani atabaki, lakini Simba bwana imeweza kuondoka na wachezaji wote ukiacha wale wachezaji watano ambao walikuwepo wameitwa na timu ya taifa akiwemo Shabalala, Kibu Denis pamoja na Mzamiru, Aishi Manula, au wote wapo katika timu ya taifa na ambao wao watajiunga huko huko, kwa sababu Simba itakaa huko takribani siku zisizopungua wiki 3. Kwa hiyo Simba watakuwepo huko wiki 3 katika kujiandaa hivyo, pia na wachezaji ambao kuna wachezaji watatu nao watajiunga huko huko, kwa sababu kwa mujibu ya taarifa ya msemaji wa Simba Ahmed Ally alisema kwamba Kuna vyuma vitatu ambavyo aligusia tu kwamba chuma kimoja kitaenda kuwa mrithi wa Pascal Wawa na chuma cha pili kitakuwa kule masuala ya striker, ila chuma cha tatu hajakitaja ni chuma gani ambacho kipo huko. Kwa haraka haraka tu niweze kukutajia kikosi cha taifa, wachezaji walioitwa kutumikia timu ya taifa ya Tanzania: Aishi Manula kutoka Simba, Metacha Mnata kutoka Polisi, Abubakari Sure Boy kutoka Yanga Afrikani, Kibwana Shomari Yanga, Lusajo Mwaikenda huyu Azamu, David Luhende huyu Kagera Sugar, Pasco Msindo Azamu, Dickson Job Yanga Afrika, Bakari Mwamnyeto huyu Yanga, Kenneth Juma Simba, Mohamed Hussein Simba, Dickson KMC, pia bila kusahau Mzamiru Yassin Simba, Azizi Abdara Mbeya City, Kelvin Nasho huyu Geita Gold, Mudathir Yahaya Azamu, Faisal Salum Toto huyu Yanga, Faridi Musa Yanga African, Abdul Swamadu Coastal Union, Ilatin Lucas Lusajo huyu Namungo, Kibu Dennis Simba, George Mpole Geita Gold, Anwar Jabir Dodoma Jiji, Salumu Abubakar Yanga Afrika. Hicho ndio kikosi ambacho kimeitwa kwa ajili ya timu ya taifa. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, pia Mungu wabariki wachezaji wote wa timu zote na timu ya taifa. Bwana, mimi naitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Usiache kushare, kucomment pia bila kusahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata kila jambo ambalo linatokea. Asante, nikutakie usiku.